Mimi kwa majina yangu naitwa Charles Mogire, ni mkaaji wa Kibiko. Nilikuwa harakati yangu ya kutafuta mkate wangu wa kila siku, siku yenye ambayo tumeamshwa na Mwenyezi Mungu tukiwa wazima, nikasema wacha nitoke tu nitafutie watoto, nitafutie watoto. Kuanza kazi yangu tu ya kila siku hiyo, ndio tukapatana na hii ajali, nikapatana na stima ikaweza kunigonga. Vile iliweza kunigonga wenzangu, vile mnaniona hivi, iliweza kukata mikono yangu kabisa. Naye nikasema kukata mikono sio mwisho wangu wa maisha wenzangu, na waomba msaada tafadhali, pahali popote mlipo, kile tu chochote unachotoa, utoe shilingi 10, utoe shilingi 5, Mungu atakubless na akuonekanie. Na mimi hiyo itanisaidia pakubwa, ili nikaweze kutoka hapa. Niko hapa sehemu za Kenyatta, mahali inaitwa ICU, nini, ITU, hapa mahali inaitwa ITU, kupitia kwa mheshimiwa wangu Samuel Sane ambaye ananitembeleanga. Namshukuru sana Samuel Sane, Mungu azidi kukujalia baba. Popote unapoacha shughuli zako, ona umewacha siku kadhaa mbili tatu nne, unawacha kazi zako unakuja kuniangalia baba. Mungu akubless na wewe, na Mungu akuonekania akufungulie vingi. Nilisikia sana siku ulisikia hivyo, ulistuka sana mpaka ukataka kujua mahali niko, ukajua penye niko mpaka wa leo hujawacha kunitembelea. Asante sana mheshimiwa, Mungu akubless pamoja na familia yako na wewe na chochote ile ambao ulitoa siku ile. Nakushukuru sana mheshimiwa, na Mungu azidi kukusikilia na azidi kunitembelea ili nisije nikawache mpweke. Wenzangu, angalia, niko peke yangu. Bibi yangu alikuwa ananitegemea mimi, ndio nilikuwa dereva yao, lakini sasa kwa vile ni tena, unaona vile anawacha kila siku, lazima akuje huku tafadhali tu, hata fare peke yake hana chochote unachotuma kidogo tu, ile itasaidia pakubwa, manake hapo itasimama penye iko. Watoto wananitegemea, wazazi ndio wananitegemea, lakini vyovyote vile ambayo mtanifanyia, Mungu atawabless na mimi nikaweze kutoka mahali hapa ili nikaweze kupona kabisa, niwe niwajoini pamoja na nyinyi. Nishike mkono wenzangu, nishike mkono wenzangu, na Mungu hatawaachilia kamwe. Mikono yangu ilipokatwa sio mwisho wangu wa maisha wenzangu, na waomba kupitia kwa Mheshimiwa Samuel Sane tafadhali, ambaye na yeye aniachi kila siku, lazima awache kazi zake anitembelee. Namwombea na familia yake yote na wazazi wake wote, ambaye anajitoleanga mpaka ananitembelea. Asante, asante sana, asante sana. Mungu awabless, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Chochote unachosikia unisapoti, na mimi sitakusahau, nitakuweka kwa maombi pia. Mungu azidi kuwabless. Sina mengi ya kusema, yale mtanifanyia ndio nitazidi kushukuru, na Mungu atazidi kuwaonekania, hatawawacha kamwe. Akinge boma zenu na damu ya mwanao Yesu Kristo. Chochote unachotoka kufanya, akufungulie njia ukaweze kutoka na urudi salama. Na unapotoka asubuhi, rudi salama na umshukuru Mwenyezi Mungu. Unaporudi upate familia yako salama, hiyo ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Asante sana, sina mengi la kusema, wacha tu niachie hapo. Hiyo ndio tu maombi langu. Ombi langu kuu ni hiyo tu, munishike mkono kupitia kwa Samuel Sane ambaye naye aniachangi. Namshukuru sana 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 sana. Siku mingi hapa, yaani ananitembelea kama ndugu yangu, na mpaka nimeona sasa amekuwa ndugu yangu, manake sasa tumezoeana. Asante sana kwa hayo machache. Mahali mtanishika Nitashukuru sana. God bless you and thank you.